Wajukuu 17. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Ndugu zangu, leo tunamsindikiza mpendwa wetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mambo mengi ya kupata ndugu, yanayokuumiza moyo, hata ukimwomba Mungu waona kama vile amekutenga. Maisha magumu, shida tupu, wabebeshwa dunia nzima, unapapasa hapa na pale bila kupata msaada. Umeanza kukata tamaa, imani yako inayumbayumba, unajisikia upweke, umeachwa kama yatima, utokako ni mbali sana, kiasi kwamba huwezi rudi mbele, huendako nako giza, umekosa matumaini, magumu, shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huwa mgumu. Mtegemee Yesu, magumu, shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee.
Wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake uko humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, twakuomba utusikie. Tuwaombee wote wanaohuzunia kwa kifo cha ndugu yetu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana, sadiki kifo na ufufuko wa mwanao, tunakuomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tuweke mwili wa marehemu.
Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Samehe
Nikumbukapo usiku huo.
mwili wako Ulikuwa hekalu la Mungu, tunakuomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Mwisho. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Naomba koleo hapo. Pumzike kwa amani. Utaratibu unaofuata.
Ndugu yangu, Mungu aliyekupatia ahadi, yeye ni mwaminifu. Mara nyingi unaweza kuona ni kana kwamba amesahau, lakini Mungu hajasahau. Subiri, Bwana atatenda.
Usikate tamaa, usifadhaike mpendwa, maana Mungu ni mwaminifu, hatatimiza.
Namba 3 wajukuu wote.
Usikate tamaa, usifadhaike mpendwa, maana Mungu ni mwaminifu, hatatimiza.
Namba 4 washiriki wa jumuiya ya Namba 5
Atatimiza. Atatimiza.
Kwa wote ambao wameweza kujumuika katika shughuli ya mazishi. Ni kazi nzito, sisi kama familia tusingeweza kujimudu katika kuweza kuifanikisha shughuli kama hii. Vile vile shukrani zangu ziende kwa wauguzi wote ambao wameweza kutoa mchango wao katika kuweza kunusuru maisha ya marehemu wenzetu. Mwisho napenda kutoa shukrani kwa makanisa yote ambayo yameweza kutoa mchango wao kutuendeshea ibada, kutufariji. Natoa shukrani za dhati sana. Na nikimalizia na wananzengo wa Isandula. Zaidi ya hapo tuambatane kwenda nyumbani kama kawaida yetu, kapate chochote kile ambacho kipo. Asanteni sana. Mwenyekiti.
Labda nilikuwa napenda tu nimwakilishe mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti hayupo.
Napenda sana hata mimi kushukuru wenzangu wa Isanzula kuanzia asubuhi kwa hapo hapo kwenye msiba hadi sasa tumemaliza. Napenda sana turudi kule umetokea kule nani msiba, apate labda maagizo tu ya nzengo.
Tumalizie kwa sala. Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira
Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele mwangazie.
apumzike kwa amani. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mngekuwa mnayawasha sasa, mmoja linawaka alafu ndo unalizimika.